Manake waliovaa jezi tofauti na mnyama leo wote ni wezi wa Simba, wamekuja kutuibia. Yoyote aliyevaa jezi tofauti na ya mnyama mwizi. Leo tunakukamata, tunakupa kichapo, tunakuacha unatiririka nyekundu. Yaani ukiwa unatiririka ile nyekundu, sisi ndio ushindi wetu.
Tayari imefanana.
Yani leo sisi tunakupomodoa, tunakuacha unamiminika nyekundu kwenye mwili wako, yani kunavuja kile kidamu chekundu, ndio ushindi wetu. Hatutaki mazoea. Mke wangu mwenyewe nilimwambia kae kwa kutulia, ajifungie chumbani, lazima aje kufanya nini?
Shemeji, nilijua utakuja naye Mwakitalimu.
Anavaa jezi ya manyoka nyoka pande zote, akae nyumbani kule, aendelee kupika ubwabwa, akae nyumbani, sio kumsimanga yule, atahama nyumba.
Umejiandaa kumsimanga.
Nawaambia tu kabisa, mimi mke wangu anavaa jezi ya manyoka nyoka, ila leo mnyama akibeba atatafuta kwa kwenda, yani atatafuta, la sivyo arudi kwao Kigoma, akakae nyumbani Kigoma mwezi mzima, ila ndani atatafuta pa kulala, yani atatafuta ni kero tu, kila ukienda tu, hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani mama.
Dao.
Hatari.
Jana kiungo wa Berkane Lamine Camara alizungumza kwamba wao kama timu wamefurahi sana kuona mechi inapigwa hapa Amani kuliko kwa Mkapa, kwa maana kwa Mkapa shughuli ingekuwa ni nzito.
Ndio, ndio, sawa. Sasa na mimi nasema Amani ni kama kwa Mkapa, Mkapa kama Amani.
Ehe. Kudadade.
Yaani wamekimbia chumbani, wamekuja sebleni. Umemkimbia mwanaume chumbani, umekuja sebleni kwenye nyumba hiyo hiyo.
Kuna
Kwa hiyo sisi, yeye atakutana leo na kiungo mmoja.
hapo anasofa. Si kitanda kipo tena.
Hivi nyie mmeshawahi kumhoji yule kiungo wa Simba?
Kuna kitanda sebleni.
Mmeshawahi kumwona anacheka? Leo atakutana na mtu mmoja anaitwa Yusufu Kagoma. Leo yani yule dogo kabadilika, amevaa uso wa kijasusi, amevaa sura ya Idi Amin.
Kudadade.
Sasa yule leo atakutana na Yusufu Kagoma.
Kudadade. Bwana.
Alafu leo mtoto wa mfalme ndio kama kazaliwa mpya. Leo yule mpanzu wa kamkaba wa saba.
Mtoto wa mfalme.
Na leo achana na hiyo, mwalimu leo anakwambia naanzisha na Budo. Kama leo hawajajiangalia yule Budo leo jana, toka jana usiku Budo yeye anakwambia Mwamposa shuka, Roho Mtakatifu shuka.
Bwana.
Yule Budo yule, yani yule Budo yule leo, yule Budo yani Simba leo, niwaambie wana Simba, endeleeni kunywa mtori nyama mtazikuta chini. Tripu hii, tripu hii, tripu hii, kuna watu watajifungia majumbani kwao, kuna watu watasafiri wataenda vijijini kwao, watasingizia tunaenda kuvuna, kumbe wamekimbia mji, kumbe wamekimbia mjini.
Kudadade. Kimbia.
Baba, niwaambie waandishi wa habari, kuna waandishi wenzenu na wachambuzi vilopolopo, tripui tutawafuata majumbani kwao, watakula mboko mbele ya wake zao, tutawatia aibu ili wajue kwamba mnyama ana kazi moja tu.
Shukrani sana Mwakitalimu.
Tuko pamoja, tukutane leo mapema tu jioni saa 12 tunafunga mitaa yote ya Zanzibar.